Kula kula kucha tu chonitia sielewi. Nini tatizo? Nakusikiliza wewe jua umeniita hapa sielewi, naona kimya, unajivunja vunja tu vipi? Tatizo nini sasa? Mara unaona kula kucha, mara nini?
Si unajua mimi mtoto wa kike, alafu mtoto wa kike kumwambia kutafuta mume aibu.
Kwa hiyo unatafuta mume.
Natafuta mume. Si unajua sasa hivi pesa kidogo tu unaolewa.
Oh, Mr. Galaxy. Uko wapi ndugu yangu? Safi sana. Sasa nilikuwa nakuomba uje huu mtaa kwa Zugo. Kuna issue mara moja hapa, njoo faster. Ah, poa. Nahisi huyu mtu anayekuja atakuwa anakufaa zaidi. Namuona yule anakuja. Huyu wewe huyu anakufaa. Wewe anaambia ndugu yangu.
Safi mzee baba.
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida.
Misha vipi?
Nipe ripoti.
Poa sasa. Yule mtu tulikuwa tunaongea ndo huyu.
Ah,
Sasa wewe Ivan, mida mwanangu.
Oa Minyuko, mbona dada vipi, mbona sielewi?
Garax, kama Minyuko alivyokuambia.
Kama Minyuko alivyoniambia hapa, mniachie bwana. Kaniambia saa ngapi na katoka hapa afu mimi mbona mnanichanganya?
Garax, mimi sitaki kuzunguka sana. Kifupi ni kwamba mimi nilikuwa natafuta mume. Na nilivyokuona nahisi wewe unafaa kwa mume wangu.
Hivi kwanza una boyfriend wewe?
Sina.
Huna eh? Asa mbona kama unataka kuruka vigezo na masharti? Sasa nisikilize kwa umakini. Kwa sababu huna boyfriend. Pita kwanza kwa wana wa Israeli. Wakutese. Uteseke we. Alafu ndo ufike nchi ya ahadi. Acha shortcut wewe.